Guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So bado tupo kwenye darasa letu lile la beginner friendly, na leo tupo kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni lipstick. Kama mnavyoona, nimeshamaliza kutengeneza uso wangu wote, imebaki mdomo peke yake. So leo nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kupaka lipstick yako vizuri bila kuonekana kama vile imekatika katika au kuweka utandu mwishoni mwa lipstick yako.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Haya, ngoja tu zoom ili tuweze kuonana vizuri. Kitu cha kwanza unatakiwa kwanza ku outline lips zako. Uki outline hiyo ndio inakuwa kama guide kwenye kupaka kwako lipstick. So hakikisha una outline lips zako, lakini pia inasaidia kwa sababu kuna wengine, si unaona kama mimi mdomo wangu upande huu lips yangu ni kubwa kuliko upande huu, lakini vile vile upande wa huku kwa chini ni panene kuliko huku. Kwa hiyo nitakapokuwa na outline inasaidia kurekebisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo uta outline. Mimi napenda kutumia brush. Unaweza ukatumia wanja wa penseli au ukatumia wanja wa jeli kwa brush kama mimi ninavyofanya.
Nataka nibagie maji ya moto. Nataka nibagie maji ya moto kumaliza. Nifanye niangalie huu mdomo wako ambao umezidi umepungua.
So kwa kuwa mdomo wangu huku ni mkubwa, huku ni mdogo, na sitaki niwe na lips kubwa sana, kwa hiyo nita outline ndani ya mdomo, ndani ya yani ile sehemu ambayo inaishia mdomo wangu, mimi nita outline kwa ndani ili iweze kulingana na hii huku. Na hii huku nita outline pale pale inapoishia lip yangu. Na huku ambako lip yangu ni nyembamba, na kwenye nitafanya hivyo hivyo, nita outline chini ya mdomo wangu ulipoishia hapa ili niweze kumatch na huku. Umeona? Hapo tu wenyewe, si unaona ilivyokuja imerekebisha muonekano wa mdomo wangu. So sasa nimeshamaliza ku outline midomo yangu, naenda sasa kupaka lipstick zangu, na leo nitatumia lipstick hizi hapa mbili. Hii hapa nitapaka sehemu ya nje ya mdomo wangu ambayo ni karibu na hii sehemu ambayo nime outline, alafu hii nitapaka sehemu ya ndani ya mdomo wangu.
Baada ya hapo nachukua brush na ziblend lipstick zangu. So guys, hivi ndivyo unavyopaka lipstick yako kama pro, lakini kumbe ni beginner. Very simple, very easy. Na huu ndo muonekano wetu wote tulio create kupitia madarasa yetu hayo tangu tumeanza kwenye nyusi na mpaka leo tunamaliza kwenye lipstick. I hope umejifunza vitu vingi na mmeenjoy video zangu. Kama umeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile usiache subscribe hapo chini na kutana on notification ili kila nikiwa na post na wewe unakuwa unapata taarifa. Pia share na ndugu jamaa na marafiki, na kwa chochote ambacho unapenda kuona mimi nakifanya kwenye video zijazo, comment hapo chini, nitafanya mimi kwa ajili yako. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.
Every single day,